Miezi minne baada ya kuwasilisha sahihi milioni 1.6 za wafuasi wao wanaodai kuunga mkono shinikizo la kuifanyia katiba marekebisho kupitia kwa kura ya maamuzi, muungano wa CORD chini ya vuguvugu la Okoa Kenya bado haujapokea jibu kutoka kwa IEBC kuhusiana na uhalisia wa sahihi hizo.
Tumechoka kuongoja na kusubiri IEBC. Tunawaambia Wakenya vilevile wamechoka,
Hata hivyo, muungano wa Jubilee umedai CORD imetumia mikakati ya udanganyifu kujitwalia sahihi za wapiga kura na kushinikiza zichapishwe ili zipigwe darubini na umma.
Ni njia gani watatumia kuhakikisha wale ambao wanakadiriwa kuwa wameunga mkono hii referendum ya Okoa Kenya ni wale ambao wameletewa majina yao? Na ni jambo la rahisi sana, kama hauna kitu ya kujificha, chapisha tu majina kwa gazeti watu waone.
Hata hivyo, duru zimedokeza kuwa muungano wa Jubilee umeweka mseto wa mikakati ya kisiasa kuvuruga shinikizo la Okoa Kenya kwa sababu za kisiasa. Muungano tawala ukihofia shinikizo la kura ya maamuzi litaupa mrengo wa CORD makali ya kisiasa na ajenda mwafaka ya kujipigia debe siku 504 kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, sawa na hali ilivyokuwa mwaka 2005 wakati wa kura ya maamuzi ya ndizi na chungwa.
Hiyo referendum ya mwaka wa 2005 iliongozwa na kina nani? Iliongozwa na kinara wa CORD Raila Odinga, pia iliongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, iliongozwa na naibu wake William Ruto. Walikuwa wote pamoja, so si ati ni mbinu mpya ambayo itashangaza Jubilee.
Tume ya IEBC imetangaza kuwa itatoa taarifa kamili kufikia mwishoni mwa juma hili kuhusiana na hatma ya sahihi zilizowasilishwa na kamati kuu ya Okoa Kenya.
na tumewaambia tunataka wafanye haki kulingana na matakwa ya wananchi wa Kenya. Na hii mswada ambayo tumefikisha kwao ni muhimu zaidi, manake inataja vile uchaguzi itafanyika, kuzuia wizi wa kura, inaongea juu ya ugavi ya rasilimali katika taifa letu.
Iwapo angalau sahihi milioni 1 za Okoa Kenya zitaidhinishwa na IEBC, mswada wa kuifanyia katiba marekebisho utawasilishwa kwa mabunge ya kaunti 47 ili ujadiliwe. Sharti mswada huu uungwe mkono na angalau mabunge 24 ya kaunti na mabunge ya kitaifa na lile la seneti ili uwasilishwe kwa Wakenya waamue hatma yake kupitia kwa kura ya maamuzi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.